Hii ni Habari Kwanza.
Mama, kuna kamchezo, mtunze mtoto wako na watu wenye majungu.
Wiki hii imekuwa na mengi sana kwa msanii Harmonize ambaye yeye amekuwa kwenye kikaango, kila mtu akiongea maoni yake juu ya kile ambacho alikifanya, ikisemekana kwamba aliamua kumtumia picha za utupu mtoto wa Kajala wakati akiwa na mahusiano na mama yake, wakisema kwamba amehusika kwenye mahusiano ya mama na mtoto. Sasa baada ya kila mtu kutoa maoni yake, Rayvanny yeye amekuwa na bifu zito sana na Harmonize kiasi kwamba amefikia hatua ya kutoa hadi wimbo akimdiss Harmonize. Harmonize naye hajakaa kimya, ameamua kujibu kwa kutumia wimbo ambao ameutoa hapo jana. Kama ulivyosikia hapo mwanzoni ukianza kionjo cha wimbo huo Vibaya. Mimi nakuletea uchambuzi wa wimbo huu na mashairi ambayo yapo ndani ya wimbo huu ambayo inaonekana dhahiri Harmonize anajibu vile ambavyo watu wengine wamekuwa wakiongea kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Kajala, lakini pia kuhusiana na hiki ambacho watu wengi wanakizungumza kwamba pia alikuwa akimtaka mwanaye Kajala, yani Paula. Moja ya mashairi ambayo yanapatikana katika wimbo huo ni hili: hata ukisambaza picha zangu za utupu haijengi wala haibomoi. Tunajua kwamba imesambaa chatting zile na ikionekana Harmonize alikuwa ametuma video ya utupu kwa mtoto wa Kajala. Sasa Harmonize ameamua kuandika moja ya shairi katika wimbo wake huu Vibaya, akiandika kwamba hata ukisambaza picha zangu za utupu haijengi wala haibomoi. Lakini pia akaongeza kusema kwamba mtunze mwanao, kwamba Kajala amtunze mwanaye. Maneno mengine katika wimbo huu yanasema, niliacha vyadezo kwa mzungu nikaja kwako. Kumbe chanzo cha Harmonize kuachana na Sara ni Kajala, kwa sababu Harmonize hapa anaweka wazi kwamba aliamua kuachana na Sara kwa sababu ya Kajala. Lakini pia mashairi mengine ambayo yapo katika wimbo huu anasema, hata hao wanaojifanya marafiki zako walikuwa maadui zako, wanataka kukutumia. Ni sehemu tu ya mashairi ambayo yapo katika wimbo huu. Harmonize akionekana hataki kujibu kwa maneno, ila anajibu katika wimbo. Lakini pia Harmonize anasema kwamba haamini kama katika mahusiano yake na Kajala yeye amefanya mabaya tu, hakuna hata zuri ambalo lipo katika mahusiano yao. Ni sehemu tu ya baadhi ya mashairi ambayo yanaonekana yanajibu kile ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza kuhusiana na yeye pamoja na Kajala. Lakini ukiachilia mbali mashairi ambayo yapo katika wimbo huu, Harmonize yeye ameandika waraka mzito sana akiwa anautambulisha wimbo huu. Na mimi naomba nikusomee huu waraka wote kama ulivyo, maneno ya Harmonize, nikimnukuu tu bila kuongeza chochote wala kukipunguza. Harmonize anasema, "This one from the bottom of my heart. Siku zote naheshimu na nitaendelea kumheshimu kila mwanamke aliwahi kuwa katika mahusiano na mimi. Ni ukweli usiofichika, nilianza na Jack, then Sara, kisha Kajala. Kila mmoja kwa wakati wake. Na kwa hakika hawa ndio wanawake walionifanya leo hii nikawa Harmonize. Kwa pamoja tumepita mazuri mengi na mabaya pia. Mara nyingi siziangalii tofauti pekee, naangalia zaidi nyakati za furaha tulizopitia. Ndio maana sijawahi kumdharau au kumwongelea vibaya yeyote kati yao. Itoshe kusema nina waheshimu na kuwathamini, na nina imani ni zaidi ya marafiki na ndugu niliowahi kuwa nao. Tofauti hutokea muda wote bila kujali ni za aina gani.
au zinatokea wapi, ila moyoni naamini haziwezi vunja upendo tulioutengeneza kwa muda mwingi mioyoni. Siku zote nitaendelea kuwapa kipaumbele kama wanawake wenye nafasi kubwa sana, ukiacha mama yangu mzazi. Ningependa kuwaona wenye furaha ili hata kesho na kesho kutwa tuje kuzikana, maana hakuna aijuaye kesho yake. Naamini kuachana ni mwisho tu wa maridhiano kutokana na sababu husika, lakini sio vita wala uhasama au chanzo cha kudhalilishana. Na ningependa kuongea zaidi kuhusu K, akimaanisha Kajala, ambaye naweza sema ndio mtu wa mwisho kumiliki moyo wangu. Leo tupo wazima, lakini hakuna anayejua kesho. Leo tupo wazima, lakini hakuna anayejua kesho. Haina sababu ya kuoneshana nani ni zaidi, nani kaumia au nani kakosea zaidi kuliko mwingine, kwani haina maana yoyote, lakini pia ni kuwapa ushindi watu waliokuwa wakipambana kuona haya mahusiano hayapo tena. Kama ilivyo ada, nitaendelea kukuheshimu na kukuombea mafanikio mema. Umekuwa mtu mzuri kwangu, hususan kwa kipindi tulichokuwa pamoja. Kwa kuwa mimi sio mtu wa kueleza eleza sana, ilikuwaje ikawaje, nafunika kombe mwanaharamu wapi. Lakini pia niwashukuru engineers wote mliofanikiwa kulikamilisha hili. That was good plan na imefanikiwa. Ila niombe tu iwe kwa amani, isiwe vibaya. Link on my bio. Hayo ndio maneno ambayo Harmonize ameandika akiutambulisha wimbo wake huu wa Vibaya, na kama nilivyokuonesha baadhi ya mashairi ambayo inaonekana amejibu vile vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanajiuliza kuhusu mahusiano yake yeye na Kajala, lakini pia mtoto wa Kajala. Acha maoni yako juu ya wimbo huu ambao Harmonize ameuachia, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.